Basi mshikaji anajikuta anachezea kibao tu kwa bibie. Mshikaji anashangaa, ha? Na mshikaji anaitwa Ifeanyi. Basi unaambiwa dada alisahau pesa kwenye teksi ya mshikaji, na mshikaji ndio amekuja kumrejeshea pesa, lakini huyu dada anamlima kibao akidai ya kwamba huyu mshikaji ni mwizi. Basi mshikaji akaamua kurejea nyumbani kwa mkewe, lakini anafika nyumbani kwa mkewe, bibie anaitwa Edna. Basi Edna anamshangaa kinoma mmewe, maisha yalivyokuwa ni magumu, alafu mshikaji kaenda kurejesha pesa kwa yule dada. Basi mkewe kaamua kumwacha na mshikaji akakonda kwa mawazo kinoma, lakini mara ghafla huyu mshikaji anapata bonge la zali na fulu mchezo mzima huu hapa, utazame. My nickname minaitwa Roboti na lil name minaitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kumenyeza button ya subscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha umbea wako kwenye comment, show some love, changia hii topic ya leo, niambie eti ni changamoto gani ambayo unakutana nayo sasa hivi sehemu ambayo unaishi, ni changamoto gani ambayo unaipata kwenye nyumba ambayo unaishi. Binafsi naweza kusema labda kwenye nyumba ambayo unaishi kuna wadada wazuri kinoma, lakini ni wachafu dunia nzima. Mpaka nilitaka kuapproach nikaamua kugaili roboti, cut cut cut, watakusikia ujue utakuwa msala hapa. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu mshikaji yeye anaitwa Ifeanyi na huyu bibie ni mpenzi wake, jina lake anaitwa Edna. Basi hao wawili wanapendana kinoma, unaambiwa, japo maisha yao ni magumu hadi sio poa. Basi wanaendelea kudunda tu mtaani, unaambiwa eti mpaka 2:30. Lakini mara ghafla kuna hawauni wanataka kumuibia huyu mshikaji. Basi bibie na mpenzi wake wanavyopendana waliwabonda kinoma hawauni. Basi na mshikaji pamoja na mpenzi wake wanakuja kurejea magetoni wakiwa hapa nyumbani, yani haba liko mputa mputa tu kati ya Edna pamoja na mshikaji Ifeanyi, yani wanapendana dunia nzima, hakuna mfano. Basi siku inayofuata wako mtaani wanadunda tu, mshikaji anaenda kazini na bibi anaenda kazini, na huyu dada Edna yeye anauza mikate kitaa hiki, mambo ni magumu kinoma. Halafu huyu mshikaji Ifeanyi yeye anaendesha teksi tu mtaani. Basi baada ya kumaliza mitikasi yake ya siku nzima, mshikaji anakuja kumpitia mke wake Edna, basi anampataji hapa kwenye kuuza mikate alafu baadaye wanafurahia tu. Basi ile wanabebana wanarejea magetoni. Basi huku upande wa pili ni kwenye mjengo mmoja wa kitajiri kinoma, pana huyu dada mke wa bosi anaitwa Love. Basi huyu mke wa bosi Love anagubu kinoma, anamfukia tu huyu dada wa kazi. Maskini dada wa kazi hata hajui kakosea wapi, lakini huyu dada Love anasema hiki chakula ni kibaya kinoma. Na basi huyu dada bosi anaamua kumtia makofi huyu dada wa kazi, lakini baadaye dada wa kazi katoka, huyu Love ana enjoy kinoma chakula ambacho dada wa kazi kapika. Yani huyu mke wa bosi Love akili zake anazijua mwenyewe. Basi upande wa pili kwa bibi Edna, yeye yuko na rafiki yake, na rafiki yake anamwambia Edna, unajua wewe ni mzuri kinoma, halafu umeamua kuchagua kuishi maisha magumu na huyu mshikaji Ifeanyi, unajua mimi nakushangaa tu. Basi rafiki yake anamshangaa kinoma Edna, anamshauri atafute mtu tajiri. Basi upande wa pili kwa huyu mke wa bosi, unaambia huyu dada Love ana gubu la dunia nzima. Bibi amerejea kazini na huyu mlinzi kachelewa kufungua geti. Basi huyu dada Love kamtia mlinzi mibao ya pesa kama yote. Yani huyu dada Love ana gubu la dunia nzima. Na mume wake na huyu dada anaitwa Basi, na huyu mshikaji ana pesa kinoma. Basi mume wake anamkanya huyu dada aache kuwa na hizi tabia, lakini huyu dada Love hata anajali basi, yeye hata amzingatie huyu mmewe. Basi siku inayofuata wakatoka kati ya bosi pamoja na mkewe Love, lakini gari ikaharibika. Basi wanahangaika kinoma kupiga simu kwa fundi, lakini fundi basi amewaweka kinoma mpaka sasa hivi atokei. Basi akatokea mshikaji Ifeanyi akiwa na taksi na akawapa pole, halafu baadaye anawapakia kwenye teksi. Basi ile akiwa wamepanda teksi, huyu dada Love unaambiwa analalamika kinoma, mara mshikaji anaendesha taratibu, mara ghafla mshikaji eti anaendesha fasta kinoma. Yani huyu dada Love yeye anagubu tu. Basi mshikaji Ifeanyi akaja kwa lile Wa matajiri mpaka nyumbani, yani Lavu pamoja na mmewe. Basi tajiri akamshukuru kinoma dereva kwa kuwaleta mpaka nyumbani, na anamwambia mvumilie mke wangu, na hivi ndivyo alivyo, manake anagubu kinoma. Basi baadaye mshikaji Ifeanyi akaamua kurejea nyumbani, lakini akiwa kwenye gari anakuja kutambua kuna mtu kaacha pesa, alafu ni pesa nyingi kinoma, midolari kama yote. Basi mshikaji akaja kumwambia mkewe, wakiwa na mke wake hapa nyumbani Bibi Edna. Basi ile wanafurahia tu kwa sababu leo wamepata miela. Basi mshikaji akalala, lakini ile akiwa amelala, basi mshikaji anawaza kama vile wako shopping na wanafanya shopping moja ya maana kinoma. Kumbe yote mshikaji anawaza tu. Basi kuna pambazuka, mshikaji anakuja kuamka magetoni na Bibi Edna anafurahia kinoma akijua mpenzi wake ana pochi nene. Yaani kama Bibi Tina hivi, huyo mchaga anapenda hela kuliko maelezo unaambiwa. Bibi basi ile anachekelea tu, si anajua tuna pochi nene imejaa mapene. Basi upande wa pili kwa Bibi Lavu, yani huyu dada anagubu sijapata kuona, analalamika kwa huyu mmewe eti dada wa kazi kapika chakula kibaya, na baadaye wanakuja kujua hapa ndani kuna pesa haipo. Basi huyu dada mke wa bosi anakuja kumwambia itakuwa ni yule dereva taxi alivyotupakia kwenye taxi amebeba pesa yetu, yani sitaki kuamini yule dereva itakuwa ni taperi jinsi lile. Basi na huyu mshikaji Ifeanyi dereva, yeye akaona hapana, hawezi kukaa na pesa ya watu. Basi akakamata hii pesa, anakuja kugonga ili geti, anamwambia mlinzi aende akamuite bosi. Basi mshikaji Ifeanyi amekuja kurejesha pesa, yeye hataki kabisa kukaa na pesa za watu. Basi mlinzi akaenda kumwita huyu mke wa bosi, lakini huyu dada Lavu anamtandika makofi huyu dereva akidai ya kwamba dereva aliiba hii pesa. Kumbe wao ndio walisahau pesa kwenye gari, lakini dada anakuja kumwambia huyu mshikaji ni mwizi. Basi mme huku ndani kaona analani kinoma jinsi ambavyo mkewe kampiga yule dereva wakati alikuja kuwarejeshea pesa. Basi na mme wake huyu bosi anasema hapana, yani mimi siwezi kuvumilia hii, umempiga yule baba wa watu dereva wakati alikuja kuturejeshea pesa. Huu utani bila tunaachana. Basi bosi anaamua kumtimua huyu dada, anasema hawezi kuvumilia tena, hawezi kuwa naye kwenye mahusiano. Basi anamwita huyu mlinzi Beni, Beni amtimue huyu dada hapa ndani. Na basi kweli huyu dada Lavu anafukuzwa hapa ndani mjengoni, kina mlamba vibaya. Basi mshikaji Ifeanyi anakuja kurejea kwa mke wake Edna, huku Edna kaenda kufanya shopping kibao, kakopa vitu akijua mmewe ana pochi nene, lakini anakuja kushangaa eti mmewe kaenda kurejesha ile pesa aliyookota. Basi mke wake anasema yani we baba hovyo kabisa, kuanzia hii leo mimi nakwambia tunaachana. Basi unaambiwa bibi Edna ana mind kinoma, kwa sababu ilikuwa tayari kashanunua vitu, eti mshikaji kaenda kurejesha pesa. Bibi Edna anapata makasiriko ya dunia nzima na anamwambia mshikaji tunaachana. Basi kweli bibi Edna anaamua kukamata kila kitu hapa ndani, anasema anaondoka. Na mshikaji Ifeanyi yeye anampenda kinoma Edna, lakini bibi Edna akaamua kuondoka. Basi mshikaji kwa sababu alikuwa anampenda bibie, unaambiwa mshikaji anaumia vibaya. Na dada Edna anafunga safari, anakuja pande hizi anaomba kazi za ndani, lakini bibi Edna anakuja kuulizwa anajua kupika. Unajua huyu dada hata kupika hajui, ile anajingatangata tu. Unajua kupika is like come on, hivi kupika najua kweli? Is like sijui hivi, lakini no, mimi naweza tu kufanya usafi, kupika yani sijui kivile. Basi huyu bosi akasema hamna noma, atamfundisha kupika. Lakini kumbe huyu bosi ndio mshikaji ambaye karejeshewa pesa na mmewe, na huyu bosi ndio mshikaji ambaye kamtimua mkewe hapa ndani. Bibi Edna kamwacha mmewe, amekuja kufanya kazi kwa huyu bosi. Kumbe huyu bosi ndio bosi ambaye alisahau pesa kwenye teksi ya Ifeanyi. Basi upande wa pili kwa Ifeanyi ndio tayari ameshaachwa na mshikaji alikuwa anampenda kinoma Edna. Basi unaambiwa mshikaji anamisi, anakonda kwa mawazo ile vibaya. Mshikaji ananenepa kwa stresi tu za kumwaza bibi Edna. Unaambiwa mshikaji anamisi kinoma. Basi ikabidi Ifeanyi aje kuungana na huyu mwanae. Basi unaambiwa ile wanagonga pombe tu, na huyu mshikaji anamwambia Ifeanyi, we gonga pombe tu ili umsahau bibie, endelea kula vitu, we endelea kula vombo tu, usiogope wala cha nini. Basi upande wa pili kwa bibi Edna, huku ambako anafanya kazi kwa huyu bosi, bibie hata kupika ajui, na huyu bosi anamfundisha kupika bibi Edna. Bibi Edna yeye alikuwa ni bingwa tu wa kufanya usafi, na basi bosi ile anamfundisha kupika. Basi bibi Edna pamoja na bosi ndio wakaanza kutengeneza ukaribu. Basi huko upande wa pili kwa mshikaji Ifeanyi, yeye anamisi tu bibi, anapiga simu kinoma, lakini simu naambiwa hit. Mshikaji anajiuliza, au nimechezea block nini? Mbona hii simu napiga hit tu? Itakuwa kashanipiga tofali huyu, kani block kitambo. Basi Ifeanyi anamisi kinoma bibie, lakini ana namna, anaendelea kukonda tu kwa stress magetoni. Basi na bibie huko Upande wa pili anamisi kinoma Ifeanyi mpaka ile analia, lakini hana namna. Basi akaendelea kutazama tutorial mtandaoni ambazo zinamfundisha kupika, na huyu dada Edna basi anaendelea kujifunza kupika. Huyu dada anapambana kinoma na bosi anakuja kumsaidia, basi wanakuwa karibu kinoma. Lakini huyu dada baadaye anaosha gari na bosi anamwambia hapana, we kazi yako kupika tu, usihangaike kuosha gari huku nje. We mdada unajituma we kazi yako kupika tu, hata usihangaike kuja kuosha gari huku nje. Basi ukaribu kati ya bibia na bosi ukawa ni mkubwa kinoma, unaambiwa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Huyu mshikaji Ifeanyi yeye anaendelea kuchapalaba tu mtaani. Mara ghafla anamwona huyu bosi, na huyu bosi anamshukuru kinoma Ifeanyi kwa kumrejeshea pesa siku zile ambazo bosi alikuwa amesahau kwenye gari ya Ifeanyi. Basi akamuuliza sasa hivi jamaa anaendesha gari gani? Jamaa anasema sasa hivi hana mchongo wowote, na sasa hivi jamaa eti amekuwa deiwaka tu. Basi huyu bosi akampa kazi mshikaji Ifeanyi, atakuwa anamwendesha huyu bosi kwenye gari, na basi mshikaji alifurahia kinoma. Basi upande wa pili kwa bibi Edna, yeye mwenyewe pia anamisi kinoma ile mshikaji Ifeanyi. Basi anapiga stori na huyu shosti wake, anamuuliza ile eti hivi Ifeanyi anaendeleaje kule ambako nimemwacha, anaendelea poa eh? Lakini huyu rafiki yake anamwambia utajua mwenyewe, wewe sije ulimwacha, utajua mwenyewe, mimi naondoka zangu. Basi na huyu dada akaamua kuondoka zake. Basi upande wa pili kwa Ifeanyi anamwendesha huyu bosi, na bosi amekuja hapa shopping, ananunua nguo. Na basi baada ya kununua nguo, bosi anakuja kumkabidhi huyu dada wa kazi Edna, kwa sababu huyu dada anafanya kazi vizuri kinoma, na sasa hivi amekuwa karibu na bosi hadi sio poa. Basi mshikaji Ifeanyi yeye akaamua kurejea magetoni akiwa na huyu mwanae, basi wanagonga maubwabwa tu, na siku ya kesho ataenda kumbeba yule bosi nyumbani na kuendelea kumwendesha yule bosi kwenye gari. Na basi baadaye Ifeanyi analala. Sasa huku upande wa pili kwa bosi, yakiwa ni majira ya usiku, bosi anasikia chumbani kwa bibi Edna, bibia kama hajisikii vizuri, bibia anatoa kelele kinoma. Basi bosi anakuja kumsaidia bibie. Da, huwezi kuamini, kumbe huyu bibie ameteleza na ameteguka. Basi bosi anamsaidia kinoma huyu dada Edna, lakini akiwa ni majira ya usiku, huyu mshikaji Ifeanyi ile akazinduka tu, amemisi kinoma huyu bibi Edna. Basi anaamka hata ampigie simu kwamba siku hizi mshikaji amepata kazi, lakini bibie kwenye simu hata hapatikani. Da, mshikaji anawaza bibie kanipiga bloko nini, lakini poa, kesho nitaenda zangu kupiga kazi na kumwendesha yule bosi. Basi upande wa pili kwa bosi anamkandakanda tu huyu dada wa kazi Edna, na wamekuwa karibu kinoma hawa wawili. Basi unaambiwa wana enjoy tu, wanafurahia. Bosi anamjali kinoma huyu dada wa kazi Edna. Na basi huyu mshikaji dereva anakuja kwa bosi kumuendesha, na leo ndio siku ya kwanza kuingia hapa ndani kwa bosi. Ile bara ghafla anashangaa mpenzi wake ambaye kamwacha bibi Edna ndio amekuwa mke wa bosi sasa hivi, halafu ile wanakandana tu. Ha, Ifeanyi anashangaa hivi, naona live au unaota? Usi ndio bibi alikuwa demu wangu, ina maana sasa hivi ndio kaja kuolewa na bosi wangu, halafu ile wanakandana tu. Basi mshikaji ikabidi akaushe, lakini ile wanatazamana tu. Basi baadaye bosi akaaga anaingia chumbani, na basi mshikaji anamuuliza bibie, kwa hiyo umeniacha mimi na umekuja kwa huyu tajiri kwa sababu ana pesa ya dunia nzima yani, halafu uko naye kwenye mahusiano eh? Manake nimeona mnakandana tu. Lakini huyu dada Edna anamwambia mshikaji, wewe tulia, hujui chochote. Mara ghafla bosi anakuja, na bosi anamjali kinoma huyu dada Edna na mshikaji Ifeanyi. Basi ile mshikaji anatazama tu, da, ilikuwa inakata vibe kinoma. Basi baadaye Ifeanyi akaondoka, lakini kumbuka huyu bosi pamoja na huyu bibi Edna hawapo kwenye mahusiano. Basi leo bosi akiwa amelala usiku, unaambiwa na misi kinoma huyu dada wa kazi Edna. Bosi amepoteza usingizi kabisa. Kumbe na huyu bibi Edna anamwaza kinoma jinsi ambavyo bosi amekuwa ni mkarimu kwake. Basi bosi akaja chumbani kwa bibi anamjali, basi hawa wawili wakawa wana enjoy tu. Na basi baadaye bosi anarejea chumbani kwake kulala, lakini bibi Edna anawaza kinoma, aliyekuwa mpenzi wake wa zamani sasa hivi amekuwa ni dereva wake na huyu bosi. Basi siku ambayo inafuata mshikaji anaendelea kumwendesha bosi tu. Basi bosi ameshatengeneza ukaribu mkubwa kinoma na dereva. Basi akawa anamchana kwamba unajua ule dada wa kazi pale mjengoni, mimi najikuta nina hisia naye kinoma, yani namuelewa yule dada kuliko maelezo. Da, basi mshikaji dereva akamwambia haina noma, uwe kama unampenda mwambie tu, kwa sababu kumwambia mtu ni bora kuliko ukaikimya ujue. Na kumbuka bosi alikuwa anamjali kinoma yule dada wa kazi, na huyu mshikaji Ifeanyi yeye alikuwa anaona kila kitu. Basi baadaye mshikaji Ifeanyi anakuja kurejea magetoni, anamchana huyu mwanae kwamba unajua yule mke wangu Edna sasa hivi ameenda kuwa mfanyakazi kwa bosi, na huyu bosi anamjali kinoma Edna.
Halafu huyu bosi ni mtu poa kinoma, yani ni mkarimu hadi sio poa, kanipa kazi hadi mimi kweli. Mimi nampenda kinoma bibi Edna, lakini ngoja nimwachie tu huyu bosi. Basi huyu mshikaji anamshangaa kinoma, yani wewe unampenda mke wako afu umeamua kumwachia tu bosi wako eti kwa sababu bosi wako ni mkarimu kinoma. Basi upande wa pili kwa bosi, basi kaandaa surprise hapa ndani kama zote, yani ile kamwagamwaga maua tu. Bosi anakuja kumweleza anampenda kinoma bibi Edna, na bosi anamwambia bibie, yani alikuwa na hisia naye kinoma, anampenda hadi sio poa. Lakini huyu dada Edna yeye hataajibu kitu, anasema ngoja, anaamua kuondoka. Basi bibi anakuja kwa huyu mshikaji Ifeanyi, na bibi anakuja kumwomba msamaha huyu mshikaji warejeane, lakini huyu mshikaji anasema hapana, mimi nimegundua yule bosi anakupenda kinoma, halafu yule bosi ni mkarimu hadi sio poa, unajua kanipa kazi mie, halafu nilikuwa sina kazi, kwa hiyo wasikia mimi kweli nakupenda, lakini wewe nenda tu kwa yule bosi, kwa sababu yule bosi ni mshikaji mkarimu kinoma yani. Basi dada Edna anamshangaa kinoma Ifeanyi, na basi wanafunga safari mpaka kwa huyu bosi, na mshikaji Ifeanyi anakuja kumwambia huyu bosi, unajua mimi nakuachia huyu dada Edna kwa sababu we bosi ni mkarimu kinoma. Na basi mshikaji Ifeanyi yeye akaamua kuondoka zake, anamwacha huyu bibia kwa bosi. Lakini huyu dada Edna baadaye akiwa na bosi anakuja kumweleza bosi kwamba huyu dada Edna yeye anampenda kinoma Ifeanyi, na Edna basi anamwomba ruhusa huyu bosi kwamba bosi ampe ruhusa huyu dada Edna arejee kwa mpenzi wake Ifeanyi. Basi kweli huyu mshikaji bosi anakubali, na bosi anampa pesa ya kutosha huyu dada Edna, Edna aende kuanza maisha na Ifeanyi kwa sababu hao wawili wanapendana kinoma, unaambiwa. Basi kweli bibi anakamata gari ile tayari kabisa kurejea kwa mshikaji Ifeanyi, na Ifeanyi akiwa hapa magetoni alikuwa na miss kinoma bibie, lakini ndio vile ana namna. Mara ghafla bibi Edna huyu hapa, na bibi Edna amekuja na mipesa ya kutosha. Mshikaji Ifeanyi pamoja na bibi Edna sasa hivi wana maisha mazuri kinoma, na bibi Edna anamweleza anampenda kinoma huyu mshikaji Ifeanyi, na Ifeanyi anamwambia anampenda kinoma huyu bibi Edna. Na basi hao wawili sasa hivi wanaishi maisha ya kifahari kinoma na wanapendana hadi sio poa. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti ni changamoto gani ambayo unakutana nayo sasa hivi sehemu ambayo unaishi? Ni changamoto gani ambayo unaipata kwenye nyumba ambayo unaishi? Binafsi naweza kusema labda kwenye nyumba ambayo unaishi kuna wadada wazuri kinoma, lakini ni wachafu dunia nzima. Mpaka nilitaka kuapproach nikaamua kugaili roboti, embu cut cut cut, watakusikia ujue utakuwa msala hapa. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname minaitwa Roboti na lil name minaitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingo TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Bye bye guys, I'm out here.